بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya risala 10 asbab linshirah as-sadr لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita muqaddima, utangulizi, tukabakisha sehemu ndogo katika utangulizi ambao biidhnillahi taala tutajaribu kumalizia katika kikao cha leo. Qala hafidhahu Allah taala: ولانشراح الصدر علامات بينة ودلالات واضحة تظهر على المؤمن فيحمد بها العاقبة في الدنيا والآخرة. Kule mtu kupata utulivu wa moyo na ukunjufu wa kifua kuna alama na dalili za wazi zinazomdhihirikia mu'min kuwa kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku na kumpa zawadi ya kupata ukunjufu wa kifua na utulivu wa moyo. Hizi alama akiziona biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya yeye kushukuru ule mwisho wake hapa duniani na kesho akhira. Watatalakhasu biljumlati fi umurin thalatha, na alama hizi au dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya kupata ukunjufu wa kifua kwa kifupi ziko katika mambo matatu. Kwa ujumla ziko katika mambo matatu. Al-awwalu an yuqbila ala dari al-khulud wal baqa. Ukijiona kuwa umeelekea katika kufanya amali kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya nyumba ambayo utakaa milele, basi ujue wewe ni katika wale ambao wana neema ya inshiraha sadr. Imana amali zako wazifanya kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira yako. Kwa ukaona wewe umeelekea katika kufanya amal kwa ajili ya akhira, jua kuwa hii ni alama miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa Allah amekupa hii neema. Wathani an yatajafa an dari zawali wal fana, na hii ndio huitwa az-zuhd. Akawa ana zuhud, ameipa mgongo dunia ambayo ni nyumba itakayoondoka na kuisha, haitakaa milele. Kwa ukijiona kuwa dunia kwako wewe haina thamani na uzito isipokuwa kwa kadri ya vile unavyojiandaa kwa ajili ya akhira, basi ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya utulivu katika moyo wako na ukunjufu katika kifua chako. Wathalithu an yasta'idda lilmauti wama ba'dahu, awe atakuwa ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya mauti na yale yatakayofuata baada ya mauti. Na hii ni ina mafungamano ya karibu na ya kwanza, kuwa afanya amal kwa kuwa ajua ataondoka hapa duniani. Kwa kile kipindi ambacho yuko katika hii dunia ajaribu kwa kadri ya vile anavyoweza kukitumia katika amali ambazo amali zile aonyesha kuwa ajiandaa kwa ajili ya mauti na yale yatakayofuata baada ya mauti. Haya mambo matatu ukiwa nayo, basi ni bishara ya kheri kuwa wewe ni katika wale ambao Allah amewazawadia hii neema ya inshirah as-sadr. فإذا وجدت هذه الأمور الثلاثة في قلب العبد فهي دليل على انشراح صدره وطمأنينة قلبه. Haya mambo matatu yakipatikana katika moyo wa mja ni dalili ya kuwa amepata ukunjufu wa kifua mja huyo na utulivu wa moyo. قال العلامة ابن القيم رحمه الله: وعلامة هذا، ابن القيم كيلز علامة انشراح الصدر، انشراح الصدر لمنازل الإيمان وانفساحه وطمأنينة القلب لأمر الله والإنابة إلى ذكر الله ومحبته والفرح بلقائه والتجافي عن دار الغرور، كما في الأثر المشهور: إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح. قيل: وما علامة ذلك؟ قال: التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله. Kwa maneno ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah hapa mwanzo ameyachukua katika maneno haya ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kataja alama kule kukunjuka kwa ule moyo kwa ajili ya iman, kufunguka na kupata moyo utulivu kwa amri ya Allah, bimaana hata ibada akawa azifanya akiwa moyo wake umetulizana, na inaba ni kurejea na kuelekea katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Allah na kufurahia kukutana naye. Na hili hupatikana wakati gani? Wakati anapokuwa akitolewa roho yake mu'min. Ingia man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Wakati wa mauti akiona yale aliyoandaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na bishara atakayopewa na malaika, atapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Huku kupenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kutakuja wakati ule anapokuwa fanya nini? Atolewa roho yake. Kadhalika kuwa na ususuwavu na kuipa mgongo hii nyumba iliyoghuri wengi katika watu ambao ni dunia, kama ilivyo katika al-athar ambao ni mashhur kuwa nuru ikiingia katika moyo, ule moyo hukunjuka ukapata utulivu. Akaulizwa aliyesema maneno haya, nini alama ya hilo? Akataja zile sababu ngapi au alama ngapi? Tatu. Ya kwanza, at-tajafi an daril ghurur, na hii ndio ile an yuqbila ala daril khulud wal baqa, an yatajafa an dari zawal wal fana, kwa awe atakuwa ni mwenye kuipa mgongo dunia. Wal inabatu ila daril khulud, hii ya kwanza, an yuqbila ala daril khulud wal baqa, hii ya kwanza. Al inabatu il iqbal ila daril khulud, kwa aelekea sasa katika amali zake kwa ajili ya kujiandaa kwa akhira. Walisti'dadu lilmauti qabla nuzulihi, na kujiandaa kwa ajili ya maut kabla mauti kushuka. Wa amma idha taghat ala alqalbi umurun wa ihtimamatun ukhra dhaqa sadruhu bihasab inshghali bihadhihi alumur. Ama mja ikiwa moyo wake utatupa mipaka katika kushughulishwa na kuwa na ihtimam na mambo mengine, basi kifua chake kitapata dhiki kwa kadri ya vile anavyojishughulisha na mengine yasiyokuwa haya. Bimaana kwa kadri ya mja atakavyojishughulisha na dunia ndivyo anavyozidi kupata dhiki katika moyo wake. Na hili halimaanishi kuwa mtu asifanye kazi, la la la, wala haiko huko. Lakini isiwe dunia ndiyo nini, kama alivyoomba Mtume sallam katika dua yake, Wala taj'al ad-dunya akbara hammina, ikawa linalomshughulisha yeye ni dunia tu, yuko tayari kukosana na watu, aminyane na watu kwa ajili ya dunia. Akiguswa katika dunia yake balaa, lakini akhira yake hata haijali, pengine hana habari nayo. Lakini hii dunia aweza kuwa mtu anayo ikawa ni sababu ya kujiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhira. Kwa akawa aitumia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii dunia akawa aitumia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira, lakini hakughurika nayo akaisahau akhira. Ama akiwa mashughuli yake yote afikiria dunia tu akaisahau akhira, kwa kadri ya vile unavyoshughulishwa ndivyo utakavyokuwa na dhiki katika moyo wako, kwa kadri ya vile unavyoshughulishwa. Waangalie kuna wangapi ambao wamejishughulisha na kweli Allah akawafungulia katika hiyo dunia, lakini hana raha ndani ya moyo wake, hana raha kabisa, ana dhiki, hana saada katika maisha yake. وبعد هذا البيان لأهمية هذا الموضوع وشدة حاجة الناس إليه نشرع في المقصود. Baada ya hii bayana kueleza umuhimu wa maudhui hii na namna watu wanavyohitajia sana jambo hili, basi tuanza kushughulikia makusudio sasa, kuyazungumzia yale makusudio ya kuandika hii risala. Qala wa huwa dhikru 10 asbabin yunalu biha inshirahu sadri, nao ni kutaja sababu 10 ambazo mja akizifuata biidhnillahi taala atapata utulivu wa moyo na ukunjufu wa kifua. تعتبر هي الأجمع في نيل وتحصيل هذه الغاية الحميدة. Hizi sababu 10 zazingatiwa ndio sababu zinazokusanya zaidi zile njia za mtu kupata haya malengo matukufu. Qala wa hiya mulakhasatun wa mustafadatun min faslin adhimin aqadahu al-Imam Ibn al-Qayyim fi kitabihi Zad al-Ma'ad. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi katika mambo haya ni mtu wa ajabu sana. Allah amemfungulia sana. Kisoma vitabu vyake akizungumzia masail kama haya, inshirah as-sadr, amrad al-qulub, akizungumzia kuhusu masala ya maasi. Allah amemfungulia sana sana. Nenda kasome kwa mfano Ad-Da wa Dawa. Na hiki kitabu Ad-Da wa Dawa ni kitabu ambacho kwa kweli katika asri hii tunaoishi naweza kusema kuwa kwa sisi vijana twahitaji sana kukisoma hiki kitabu. Kama sikukosea Sheikh Abdul Fadhil asomesha. Na ikiwa waweza sikiliza zile audio. Kitabu adhim jiddan, ni muhimu sana. Naweza kusema kwa kila kijana wa Kiislamu kusoma kitabu muhimu sana, zaidi tulab ilm. Ibn Qayyim amezungumza maneno makubwa sana katika hili kitabu, na Allah subhanahu wa ta'ala fataha lahu, Allah amemfungulia sana Ibn Qayyim akiyazungumzia masaila angalia kama haya tutakayoyazungumzia hizi sababu 10. Ona taja tu sababu 10, lakini ukiziangalia kwa undani wake, subhanallah, lau kama mtu atashikamana nazo, kama vile tuliwahi kutaja sababu ambazo za muhifadhi mtu kutokana na nasiha, anasema sababu 10. Ziko nyingi, ziko zaidi ya vile, lakini yeye ataja zile ambazo ndio ajma na zile ambazo ndio aham. Kwa nini ataja 10 hivi, 10 10? Ili iwe sahali kwako kuzidhibiti na kuzitendea kazi. Kwa hiyo katika kitabu chake Zadul Ma'ad alipotaja asbabu sharh as-sudur wa husuliha ala al-kamal lahu sallallahu alayhi wasallam, kisha akataja hizi asbab 10. Sheikh hafidhahu Allah ta'ala akachukua zile asbab 10 hapa akazisherehesha kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Na insha Allah ta'ala tutakuwa na majalis, yani kila tukikaa tutazungumzia imma sababu moja au mbili katika kila kikao. Ikiwa sababu imeelezwa kwa kirefu, Basi tutaisoma sababu hiyo peke yake. Ama ikiwa sababu imeelezwa kwa kifupi ikawa ni safha kama mbili hivi, basi tutaongezea na sababu inayofuata. Kwa tutakwenda kwa namna hiyo, hizi sababu 10. Kwa tutatarajia kuwa chini ya siku 10 biidhnillah taala tumalizie hii risala, sababu kuna nyingine tutasoma sababu zaidi ya moja katika kikao kimoja. Leo nitasimamia hapa, tumalizia mukaddima, kisha inshallah kuanzia kikao cha kesho tutaanza kuzungumzia sababu moja mpaka ya 10 biidhnillah taala, pole pole katika kila kikao. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.